Huwa nawaambia hata juu kuna kampeni nimeanzisha kule, imeshaanza ambia we mtu analala leo hapa, ni mtu mzima, unampakia usiku, unamtembeza usiku, unakaa hapo unakunywa pombe hapo Babati Arusha, unakunywa tu. Ukifika hapa saa asubuhi wanakuambia usimlete saa hizi, watu hawajala, ngoja kidogo sijui tufanyeje. Unamfikisha saa 5, saa 7 umeshafukia. Huyo ni mwizi. Ni mwizi. Kwa hiyo huku ni makaburini. Sasa msafirisheni asubuhi kweupe, hiyo gari haitasimama mahali popote, maiti iko kwenye gari, mnakunywa pombe, hicho kitu hakipo. Mlete nyumbani kwake, afike humo nyumbani alale, wakulia walie, ndugu zao hawajamuona. Mkae mwandae ibada vizuri, kesho mumzike katika amani, na waliosafirisha na uchovu umefanyaje? Sasa mnaleta jamani, nikaambia kitu hapana, tufike mahali tubadilike. Ni lazima usimame na ujitathmini kwa kina. Je, utawaachia nini watoto na wajukuu zako siku ukiondoka duniani? Wanaume wengi leo wanasaini mikopo ya hovyo kwa ajili ya kununua vitu vya kifahari vinavyoshuka thamani kama magari au nguo, na wanapokufa wanawaachia wajane na yatima wao madeni makubwa, migogoro ya mali na kesi za mahakamani. Mwanamume wa kweli anapambana kutengeneza mifumo ya kiuchumi, kumiliki ardhi, kujenga nyumba au kuwekeza kwenye elimu bora na maadili thabiti ambayo yatakuwa urithi imara kwa vizazi vyake. Wazee hapa ni wazee, wakija wajukuu wakalisheni, waambieni, nisikilizeni kitu nachoambia wanangu, njoni na watoto wenu, njoni hapa. Kuna nini mzee? Anaambia nimesema njoni, nataka niwaambie, niwaone, kuna neno nataka kusema. Waonye juu ya maadili, waambie nyumbani kwetu kuna 1, 2, 3, 4. Watoto wa kiume wanakaa hivi, wa kike wanakaa hivi. Hata mkienda huko mkae hivi. Watasema hivi, baba anakufa. Hilo watalishika sana. Alafu akitoka hapa sasa, yaani mzee amesema. Mngetarudia sema mzee ulikuwa unasema, akirudi akisema mzee usema mwambie tena wewe ndio afadhali umekuja. Sasa nakuelekeza vya kwako. Kuna hili na hili. Atavishika. Ndio maana hata siku ile ya mwisho alisema kuna wosia. Baba alituambia hivi, baba alituambia hivi. Hivi hata wajukuu wanaimba Kimashame. Kuna mjukuu umemfundisha wimbo wa Kimashame anaimba. Siku ya kulala aseme hata ile wanasema wanatunga shairi ama poem wanavyozungumza, waseme babu ulitufundisha huu wimbo. Ulifanya? Tuna deni. Vile tulivyorithishwa sisi vilivyo vizuri tuwarithishe na watoto, mpaka lugha tunapoteza. Amekuja mtoto nyumbani, mwambie mwanangu, ili usipoteze lugha, nunua kitabu cha Kimashame, nenda nacho. Kile cha nyimbo. Ataimba saa zote, lugha itapanda. Ndivyo tulivyofundishwa na ndivyo tunavyoona mambo. Hata kama anaenda Ulaya, mwambie hiki kitabu hiki usikiache. Mkubwa mmoja Mungu amenipa neema hii. Nilikuwa na mkubwa mmoja, nakumbuka alikuwa waziri mkuu, niko nyumbani kwake tunaongea. Sasa wakati tunaongea kaja mtu wakaongea kinyumbani. Nikamwambia sasa hebu nisaidie. Nyie mnatuambia imekuwa hivi na hivi na hivi. Mbona? Akaniambia wewe mwinjilisti nikwambie kitu. Nikamwambia, akaniambia ni ukweli iko hivyo, lakini haiwezekani ukae bila lugha ya nyumbani. Akaniambia wewe si umekaa hapa? Sasa kama nataka kuelekeza kitu wewe usikielewe, nikitumia Kiswahili utakielewa, nikitumia Kiingereza utaki, lakini ninapozungumza lugha ya nyumbani kwangu ni mimi na huyu, wale wote wanaowazunguka wale ni wa nyumbani kwao.